Tatu nyingine tena tumekutana hapa mtazamaji wa Gift Online TV. Karibu ndani ya Zumo Sports kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zipo kwa hivi sasa. Tunajua kwa hivi sasa sakata zima la tetesi za usajili limerindima kweli kweli kutokana na kile ambacho kipo. Msimu umeweza kumalizika, wanahitaji kuweza kuboresha kikosi msimu ujao kuweza kufanya vizuri kwa vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara na kimataifa pia. Kwa hiyo hali ndivyo sivyo, kuhakikisha kwamba wanaweka mambo vizuri. Huku upande wa pili, upande wa kwanza mambo yanakuwa ni ya moto kweli kweli. Sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mpaka sasa hivi tunaona kama wapo kimya hivi, hamna kitu ambacho wameweza kukizungumzia kuhusiana na sakata zima la usajili, bali tumekuwa tukianza kusikia kwamba wana sajili mchezaji fulani, lakini hatimaye tunaweza kuona wanazidiwa kasi na wapinzani wao upande wa Yanga kwa kuweza kuwachukua wachezaji ambao tunawasikia wanaelekea Simba, lakini hatimaye tunaweza kuwaona katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tutaweza kukujuza vyote kabisa vyema kabisa hapa kuhusiana na tetesi zote za usajili. Hii ni Gift Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, nipo na mchambuzi hapa mwenye leseni ya FIFA kabisa, naweza muita Eriki Kema, niko naye hapa kwa ajili ya kujuzana na kukujuza wewe vyema kabisa kuhusiana na habari za kimichezo. Eriki Kema, uko poa?
Mhm. Kama niko poa, sijui upande wako wewe.
Niko shwari, niko shwari.
Bila shaka mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri, weekend imemalizika sasa, mapambano yaendelee.
Mm. Mm. Yes, weekend imemalizika na tumeanza wiki nyingine mpya tena. Wiki ambayo tunasema kwamba ndo kwanza imeanza.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kwanza unaanza kuangalia, je, hii wiki yamo hayamo.
Ni kweli.
Wiki iliyopita kwenye masuala ya kimichezo tumeona namna ambavyo furaha imemalizika kwa wananchi, lakini ikawa ni wiki ya huzuni kwa wekundu, nyekundu na nyeupe.
Tumeona ya. Ila furaha kwa wananchi. Kwa.
Sasa kwenye wiki hii pengine labda watu wanaweza wakajibu mapigo vile vile.
Labda tusubirie tutaona ni kipi ambacho kitaweza kujiri kutokana na wiki iliyoisha iliweza kuisha na kupita kwa majozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, pengine tuweze kutarajia mazuri.
Yeah. Mm.
Tuje kwa upande wa Simba ambao tutaweza kudili nao sana kwa siku hii ya leo.
Kwa nini Simba?
Tunaona kwamba katika sakata zima la usajili tunaona kama wameweza kukaa kimya.
Eh, eh,
Yanga wameshaweza kuvuta vyuma na kuweza kuvitambulisha.
mm,
Lakini ukija kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kimya kimya. Sasa hatujaweza kuelewa, labda pengine ni wanafanya usajili wa kimya kimya, wakija kuibuka wameibuka, au ni wanazidiwa mbinu na wajanja ndo maana, na wapinzani wamekuwa wajanja ndo maana tunaweza kushuhudia kitu ambacho kipo kwa hivi sasa.
mm. Sio kuzidiwa mbinu, ni mpango na mikakati.
Ndio.
Young Africans wameruka kwenye mpango wao na mikakati yao ambayo walikuwa wameiweka.
Ndio.
Na hii yote ni kutokana na pressure, vita ya usajili.
Kabisa.
Manake mipango yao ilikuwa tarehe 20 ndo waanze michakato ya kuangalia wale wachezaji ambao watakaopeleka kwa mkopo, wale wa thank you. Baada ya hapo ndo waje kutambulisha wachezaji, na tarehe 20 ni lini?
Ndio.
Ni jana.
Ndio.
Siku ambayo jana, siku ya Jumapili, siku ambayo wamemtambulisha mchezaji mmoja ambaye tayari wamemtambulisha ni siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Ijumaa. Maana kwamba ile ni ghafla, kama yani wamemtambulisha Moussa Camara kama ajali ya gari ambayo imetokea, na yote ni kwa sababu ya nini? Hofu, kutokana na namna ambavyo mchezaji alikuwa anahitajika sokoni.
Ndio.
Ndicho ambacho amekifanya Young Africans, lakini si kwamba eti Simba wamezidiwa mbinu kwenye engo ya kusajili. Hapana, Simba bado wako kwenye mipango yao kwamba walizungumza na kusema kwamba tutaanza kusafisha katika maeneo ambayo wanaona kuna haja ya kufanya mabadiliko, then baada ya hapo ndio wataanza mchakato wa kusajili wachezaji.
Ndio. Ndio.
Na sio kwamba Simba hawafanyi usajili, wanafanya usajili wa kimya kimya.
Ndio.
Tunachokujaga kuona sisi ni utambulisho. Kwa kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba tayari wameshaanza mchakato wa maongezi, kuna wengine tayari ambao washamalizana nao. Kilichobaki ni namna ya kuwatambulisha wachezaji. Young Africans pia vile vile kuna wachezaji ambao tayari wameshawasajili, wengine wanahusishwa nao. Sasa kilichobaki ni nini? Ni utambulisho kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ni kutokana na mchezaji ambaye ametambulishwa ndani ya Young Africans, Moussa Balla Conte, moja kati ya mchezaji ambaye jina lake lilivuma sana, likatajwa sana kwenye vyombo vya habari.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu ambavyo watu wengine wanashindwa kuvielewa. Kuna zile rumors ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye vyombo vya habari. Wanahabari wanaamua kulipublish jambo, kulifanya jambo linakuwa kubwa. Sasa likiwa kubwa, akihusishwa fulani na fulani, ndio tunakuja kuona issue kama hii. Fulani amefanikiwa kumpata, maneno yanakuwa ni mengi nje ya masuala ya usajili, mengine yanahusishwa umomo, mwisho wa siku anaonekana fulani kazembea. Lakini pasipo kuelewa kwamba swala zima la usajili ni mchakato. Lakini sasa hivi hakuna burudani ya uwanjani. Burudani watu wanaotaka kuiona ndo hii ambayo inaendelea kwenye ishu kubwa ya usajili.
Ndio.
Kwa propaganda pia zinakuwepo nyingi kwa ajili ya kusherehesha watu waendelee kuhusika na masuala ya kimichezo. Kwa nini nazungumza namna hii?
Ndio.
Sasa hivi ukipita mtaani, kijana, mama, baba, mtaani yuko kwa ajili ya kutega sikio kwenye vyombo vya habari kujua kwamba je, nani anasajiliwa pale Young Africans, nani anasajiliwa pale Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa tayari wametega tension, wanakuwa na hamu kubwa tofauti na ile ambao walikuwa wanasubiri kuna mechi fulani tukaangalie mechi. Sasa hii inahamia pia kwenye masuala ya usajili, watu wanakuwa kwa makini wakisikia tu habari za michezo, yani lazima mtu akae nani kasajiliwa huko, au Yanga wanahusishwa na nani, au Simba wanahusishwa na nani.
Ndio.
Kwa hiyo yote hii ni mind kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masuala ya kimichezo yanaendelea kuwepo. Na ukiangalia hivi vilabu viwili vya Kariakoo vinacheza na mbinu ya kumdhoofisha mpinzani, mbinu ya kuwapa pia mashabiki furaha.
Ndio.
Hilo liko wazi na liko namna hii. Tumeona pia Mohamed Hussein ameaga kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans tayari wameshakamilisha usajili wa Mohamed Hussein. Kilichobaki ni nini? Ni kumtambulisha tu. Nimeona mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na pressure, wamekuwa na uoga, lakini pia baada ya kuona wamemkosa Moussa Camara, Mohamed Hussein ameelekea mitaa Jangwani, yani wengi wameanza kukata tamaa na kuona kwamba Simba ya msimu ujao ndo basi. No, wanakosea sana, wala wapaswi kuwa na pressure.
Ndio.
Na hili jambo halijaanza leo wala jana, miaka na miaka iko hivyo. Simba Yanga kuchukuliana wachezaji, hususan tena bado Young Africans wanahitaji kupiga kwenye mshono kama ambavyo walipigwa kwa Bernard Morrison.
Yeah.
Simba hii yote ambao wanafanywa na Young Africans bado haijachoma. Nikuulize kwa sababu gani?
Ndio.
Young Africans wanachukua wachezaji ambao tayari Simba walishakula utamu, wamemaliza. Yani utamu umeisha, yani utamu unaelekea ukingoni. Young Africans ndo wanakuja kuchukua. Ukitaka kunielewa ni kwa nini ninazungumza namna hii, wachezaji wangapi wameenda Young Africans kwa siku za karibuni kutoka Simba? Ni wachezaji watatu.
Ndio.
Hapa tunamzungumzia Jonas Gerard Mkude. Miaka 10 Gold ameitumikia klabu ya Simba. Unamzungumzia Clatous Chama ambaye yeye ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ameipeleka Simba robo finali mara ngapi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Chama.
Amewapa ubingwa mara ngapi? Misimu mitatu mfululizo. Simba Sports Club katumika misimu takribani mitano ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo wakati anaondoka, yani anaondoka tayari Simba wameshamtumia vya kutosha. Tunamzungumzia nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Junior anatoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio.
Amehudumu takriban miaka 11 kwenye timu, miaka 11.
11.
Kwa siku za karibuni amekuwa kiongozi, amekuwa nahodha, lakini Young Africans wamemchukua wakati gani? Wote hao wamechukuliwa wakati ambao mkataba tayari umeisha. Kwa nini ukipita sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kina Ali Kamwe, kina Privadinho wanatishia kuhusiana na swala zima la Elie Mpanzu?
Mpanzu tumeisikia kwa kweli.
Kwa nini wanamhusisha? Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua hapa ndo roho ya timu, hapa ndo tunapaswa, huyu ndo kipenzi chao, hapa ndo tunapaswa kupiga kwenye mshono, tunahitaji kutoa maumivu hapa. Young Africans wanachokitafuta ni kulipa kile ambacho walichofanyiwa na Simba kumhusisha Bernard Morrison. Kama unakumbuka Bernard Morrison mpaka yani iliwauma kiukweli ukweli Young Africans Mpaka wakaishi msimu unaanza, wakamtambulisha na siku ya Mwananchi, kama unakumbuka, watu walienda mpaka kasi, bado wakaambulia patupu.
Ndio. Iliuma kwa kweli.
Na ni kweli alisaini mkataba na Young Africans.
Na Yanga, yeah.
Yanga wakajua tayari huyu ni wakwetu, mkataba wa miaka 2, lakini kuna sehemu ambayo walikuwa hawajakamilisha kabisa. Simba hapo ndo walipitia kwenye gap, wakatambulishwa, wakafanya kila kitu, vipimo vya afya, yani wakaonekana kwenye mfumo wa TMS, kila kitu kimekamilika, mali halali ya Simba Sports Club. Ni kitu ambacho kiliwauma haswa, na ndo kitu ambacho Young Africans wanatafuta kukilipa dhidi ya Simba. Wakati gani wa kulipa?
Ndio hivi sasa.
Ni wakati kama huu. Ndo wakati ambao wanahitaji kulipa. Lakini pia kumbuka la Yusuf Kagoma msimu uliopita alisaini kabisa mkataba kwenye kikosi cha Young Africans, lakini mwisho wa siku kapindua meza, Simba wakamsajili kwenye timu yao.
Yeah. Cha Yanga.
Tena alitoka kwenye timu ambayo wengi hawa hapa watu wa Bongo wanakuwa wanasema kwamba yule ni ndugu baina ya Singida Black Star na Young Africans. Lakini Yusuf Kagoma Simba wakamchukua kiwepesi na wakatambulisha. Sasa matukio kama hayo, Young Africans wanatafuta sehemu ya kupiga paume, ndio maana wanahaha namna hii.
Sawa, Simba wamekuwa na kuwa na kusuasua kwenye swala zima la usajili. Lakini tukiangalia msimu uliopita wameweza kufanya vizuri, shirikisho wameweza kwenda mpaka fainali. Ligi nao walikuwa wanagombania pointi na Yanga siku ya mwisho kabisa ya mechi, na ngali ni utofauti sana kuweza kutokea hivyo. Pengine unadhani ni wachezaji wa Simba wana shida au kuna mfumo ambao tofauti katika kikosi cha Simba ambacho nacho ndio maana wanakuwa na tofauti au wanakuwa na wasiwasi juu ya wachezaji wao kuweza kuondoka, ikiwemo Mpanzu uliosema.
Ishu ya Mpanzu iko hivi. Namna ambavyo Mpanzu alisaini mkataba na Simba Sports Club, yeye pamoja na wakala wake, saini ambayo alidondosha kwamba ikitokea endapo kuna timu itatoa ofa kubwa, ikitokea kuna timu itatoa ofa kubwa, yani mshahara mkubwa, saini kubwa dhidi ya Elie Mpanzu, basi kiwango cha kuvunja mkataba kitakuwa ni shilingi milioni 450.
Ndio. Ndio. Ofa kubwa, yeah.
Ndio maana Young Africans wanaona kwamba hili jambo linawezekana, tukienda tukilipa milioni 450, tukipandisha na mshahara wa Elie Mpanzu, lakini tukipandisha pia sign fee ya mchezaji, basi moja kwa moja tunaweza kumpata.
Ndio.
Hii ndio point, hapa ndio gap ambayo tunaweza tukampata Elie Mpanzu. Ndio maana hata Simba wenyewe katika hili kama linawashtua mashabiki wakikaa wakiangalia wanaona kama mbona hili jambo kama linawezekana.
Ndio.
Na je, linawezekana kivipi? Lazima uwe na kibunda kirefu.
Ndio.
Yaani lazima uamue milioni 50 yenyewe ya kuvunja mkataba, lakini bado kitita kirefu kwa Elie Mpanzu, bado pia mshahara lazima upandishe mkubwa tofauti na anaolipwa pale ndani ya klabu ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Ndicho ambacho wanachotaka kukifanya Young Africans ili walipe kisasi cha Bernard Morrison. Kwa hiyo lolote lile linawezekana, japo je, Simba watakubali kiwepesi?
Ndio. Inakuwa ni tatizo kweli kuweza kukubali, yeah.
Kwa maana kwamba wanaweza wakamwambia Elie Mpanzu, shida yako nini? Ni hii hapa, basi sisi tunaongeza, tunakupa hii hapa.
Akasema Simba amemchukua Morrison na ni mchezaji ambaye aliweza kuumiza. Pengine Mpanzu pia ataweza kuumiza wachezaji wa Simba, ataweza kuumia kama walivyoumia Yanga.
Yes, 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 yes. Ukitaja kipenzi cha Simba Sports Club kwa hivi sasa ni Elie Mpanzu.
Kwa sasa hivi
Niambie mchezaji gani ambaye yuko ndani ya kikosi cha Simba ambaye anapendwa na mashabiki zaidi ya Elie Mpanzu?
kwa sasa
Yani huyu ni ndiye ambaye, yani ukifanikiwa kumuondoa huyu kwenye timu, maana kwamba inakuwa ni furaha ya upande huo ambapo ameelekea, alafu pia inakuwa ni maumivu kwa upande wa mashabiki.
Ni Mpanzu.
Ndio maana ukiwasikia mashabiki wa Simba wanakwambia sawa, kaondoka Mohamed Hussein, wole wao viongozi wakubali Mpanzu achukuliwe.
Aondoke.
Mpanzu akichukuliwa, viongozi wale wote wamepigwa woni na mashabiki, kwa maana kwamba nao pia waondoke madarakani.
Sawa, na endapo akiondoka pengine ni kipi ambacho unaona kitaweza kuwasibu viongozi wa Simba?
Kwanza viongozi wataonekana wana uzembe ndani yake. Pili kingine na kwenye nafasi zao watakuwa wameziweka rehani. Hizi timu sio za kwao. Hii timu ya Simba hii sio ya mtu, ni ya watu. Watu kina nani? Wanachama, mashabiki. Hii timu ni ya watu.
Ya mashabiki.
Umeshanielewa? Sio ya mtu. Kwa maana kwamba hawa wamewaweka wale pale, wana uwezo pia wa kuwaondoa vile vile. Kwa maana kwamba Kama endapo Simba watakubali Elie Mpanzu aondoke kwenye timu kiwa urahisi rahisi, viongozi kiukweli watakuwa wako kwenye wakati mgumu sana.
Ndio.
Huko kwenye project ujenzi wa timu kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameondoka, mashabiki hawajafurahishwa, kama Valentin Nouma, mashabiki hawajafurahishwa kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mashabiki wanahoji why, ni kwa nini?
Noma. Ndio.
Alafu leo hii wapate tena taarifa ya Elie Mpanzu, mbaya zaidi anaenda kwa mtani, aende tena kwa watu ambao wanajua kabisa hawa ni maadui zetu.
Mpanzu.
Yani ni kwamba haiwezekani na mashabiki hawatakubali kiwepesi zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo Young Africans ndio maana wanalipush. Ndio maana hata kwenye mitandao ya kijamii yani kila wanachokifanya Ally Kamwe na Privadinho ni kutia hasira, yani kuwatia hasira mashabiki wa Simba Sports Club, wanachama wa Simba Sports Club. Yani ile inaitwa kwamba fanya jambo kwa kuwagombanisha, ndio kile kitu ambacho anakifanya Ally Kamwe pamoja na Privadinho. Yani gusa kama unataka kumchukua Elie Mpanzu, tayari Mohamed Hussein, wakati kidonda kijapoa, ongeza maumivu hapo kwenye kidonda, watishe hapo kwenye kidonda kama unaweza kufanya hivi, maana kwamba tayari mashabiki wameanza kushtuka, tayari taharuki ile nini, tayari unatengeneza wao wenyewe wagombane. Ndicho ambacho anachokifanya Ally Kamwe. Na ukimwangalia Ally Kamwe ni afisa habari ambaye ni kijana mdogo, lakini ana akili kubwa sana. Ana akili ya kucheza na akili za viongozi wa Simba, wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba.
Ndio.
Haongei sana kama anavyoongea Ahmed Ally wa Simba.
Ndio.
Wewe unaweza ukamwona kwamba hakeri sana kama ambavyo anavyokera Mohamed Hussein, lakini ana vile ambavyo tunasema vitu ambavyo anapiga kwenye mshono ambavyo anajua vinakera kikweli kweli.
Ndio.
Maandishi yake ambayo anakuwa anaandika na yale matamko yake anayokuwa anayazungumza moja kwa moja yanatosha kuwadhoofisha Simba. Na ukilinganisha na hichi ambacho Simba wanakipitia, kufungwa mara 5 mfululizo, kupoteza makombe yote, inaenda kuwatia sumu zaidi.
Ndio.
Plus na hii Moussa Kamara, Moussa Balakonte pamoja na Mohamed Hussein, basi akipita hapo hapo ndo anatia sumu zaidi, anaweka ugomvi zaidi, ndio maana anafanya vile.
Moussa Balla Conte. Yanga wamekuwa wakiwa kifua mbele, labda pengine ni kuweza kuchukua misimu miwili mataji ambayo ni muhimu ikiwemo CRDB pamoja na ligi, ndio maana wanakuwa wanawatisha hivi Simba.
Hichi ni kitu cha kawaida sana. Na mashabiki wa Simba wasiwe na pressure.
Ndio.
Pressure haina haja ya kujipa pressure yote. Kikubwa wasubiri viongozi kile ambacho wanakwenda kukifanya kwenye timu. Mashabiki wanaweza wakaona kwamba Young Africans labda wana wachezaji mastaa, wale wazuri wakachukuliwa wakaenda pale Young Africans, lakini wasifanye lolote lile, bado Simba akaonekana kuwa bora. Kuna msimu tuliwahi kuona hapa Young Africans walikuwa na mastaa kibao wengi wa kutosha, kina Emmanuel Arnold Okwi alibebwa Simba wa moto kweli kweli, Simba bado wanampenda. Akabebwa Juma Kaseja wa moto kwenye timu, wakabebwa yuko Msuva, yuko Ngasa. Yani ulikuwa ukitajiwa ile Young Africans ukiangalia namna hii lazima uingie upepo uogope. Simba walikuwa na watoto wadogo, lakini wale watoto wadogo waliwaadabisha Simba, waliwafunga Young Africans kwenye dabi ilikuwa ni ya Mtani Jembe. Mechi ilimalizika 3-1.
Moja.
Bao la Young Africans lilifungwa na Emmanuel Arnold Okwi. Walitoka uwanjani hawakuamini kama wale watoto watawafunga kina Singano, walikuwa ndo wadogo wadogo tu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia haijalishi. Lakini pia tuliwahi kuona miaka ya karibuni hapa Simba walikuwa na mastaa kibao kina MK14, Meddie Kagere yuko ndani, Emmanuel Okwi yuko ndani, lakini dakika 90 mechi inaisha.
Ndio.
Yaani ukiangalia hivi unasema Yanga leo anapigwa 5-6. Lakini mwisho wa siku mechi unashangaa imeisha sare. Beno Kakolanya yuko anafikiwa kila saa akiwa Young Africans.
Ndio.
Ameokoa, imegonga mwamba, ni nje. Manuel Okwi yuko ndani, Kagere yuko ndani, Chama ndani, lakini bado tulikuwa tunaona mechi dabi kama dabi nyingine tu. Kwa Simba wasiogope, kikubwa wape subira viongozi, wawache wafanye usajili ambao wanafanya. Na katika penyenye zangu sajili ambazo wanazifanya Simba za kimya kimya, lakini ni wachezaji ambao ni wazuri, ni kuibie siri.
Ndio.
Ndani ya klabu ya Simba. Ameondoka nahodha Mohamed Hussein,
Hussein, yeah.
Zimbwe Junior, si ndio?
Junior.
Anayekwenda kureplace hiyo nafasi ni mtu na nusu, Diawi ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman. Ukimwangalia yule ana vitu vingi zaidi kuliko Mohamed Hussein ambaye aliyokuwepo. Maana kwamba kuna saa wakati ukikaa chini na kutafakari uongozi wa Simba kama unakamilisha vizuri ili dili kwa 100%, maana tayari kashafika huko kwenye ardhi ya Tanzania hivi ninavyozungumza. Maana kwamba kama Simba wanafanya sajili za namna hii, Simba pia msimu ujao watu watawachukulia hivi hivi taratibu taratibu, lakini ndo watakuwa na sumu kuliko hata msimu uliomalizika.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni msimu wa maajabu.
Yes.
Sawa, pengine tuingie kwenye penyenye hapo kabisa moja kwa moja. Kitoa nafasi ya Zimbwe Junior, pengine ni nafasi gani ambayo inaweza ikawa ni tishio kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah, Simba wanapaswa kufanya usajili hususan kwenye beki wa kati, kiongozi wanahitaji safu ya ulinzi ya kiungo wa kati, kiungo wa ulinzi. Wanahitaji kureplace kamondoka Fabrice Ngoma, ameondoka Deborah Fernandez Mavambo, ameondoka Ohojefa. Hao ni wachezaji watatu professional player wa kimataifa. Nafasi hizi zinapaswa kuzibwa walau wapate mashine mbili kati ya hizo ambazo kwenye hao maeneo, lakini pia wanahitaji wings. Yusuf Kago, nani huyu, Kibu Dennis naye anahusishwa kwenda nje, maana kwamba kama asipokuwepo kwenye msimu ujao, Simba wanahitaji kama huku yuko Elia Mpanzu, kunahitajika mashine ya maana ya kukaa upande huu kama winga ambao kusaidiana naye. Kwa ni bado kuna maeneo ambayo Simba wanahitaji kufanya usajili. Kuna wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa kikubwa zaidi, ili tunaliacha kwanza, maana Simba wako kwenye umakini mkubwa sana na kwenye usiri kwa hao wachezaji ambao wanawasajili. Young Africans penyenye ambayo niko nayo, Andre Boel, moja kati ya striker ambaye ni hatari kweli kweli, na Young Africans tayari wameshamalizana naye. Hii nao pia ni utambulisho tu pekee. Moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa MVP kwenye ligi kuu ya pale Zambia akiwa na kikosi cha Power Dynamos, ambaye alikuwa mfungaji bora katika msimu wa mwaka 2022-2023, alifanikiwa kufunga mabao 18. Sasa hivi yuko kwenye kikosi cha Sekhukhune ya kule Afrika ya Kusini. Kule ndo ambapo alikuwa anakipiga kwenye huu msimu uliomalizika wa 24 20 25.
Ndio.
Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona kwenye hii safu ya ushambuliaji ya Young Africans itakuwa iko namna gani. Boel tunamjua, alikutana na Simba hapa, aliwahukumu Simba, mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1 kama sijakosea. 1-1 au 2-1 kama 1-1. Kwenye dimba la Benjamin William Mkapa akiwa na Power Dynamos aliwafunga Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya striker ambaye ni mzuri, ana uwezo mzuri. Kama anaingia kwenye kikosi cha Young Africans basi moja kati ya usajili bora, na usajili huu unaenda kuua kabisa ile penyenye ambayo tulikuwa tuko nayo, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Jonathan Sowah ambaye kila kitu, dalili zote zilikuwa zinaonekana ni mitaa ya Jangwani alikuwa anaenda, lakini behavior yake ambayo alionyesha kwenye mechi ya fainali na Young Africans wakachunguza zaidi kuhusiana na behavior yake, wakaona kwamba huyu sio striker wa kucheza ni mzuri, lakini wacha tuachane naye. Kwa hiyo lile dili limekufa baada ya Young Africans kumpata Andre Boel. Sasa tusubiri kuweza kuona mambo yatakuwaje kwenye kikosi hicho cha Young Africans. Lakini pia penye nyingine ambayo tunaweza kumaliza nayo hapa ni kuhusiana na bwana mdogo Fei Toto, ili lazima pia tuliguse.
Ndio. Ndio.
Simba walikuwa wamemaliza kila kitu makubaliano na Fei Toto. Uongozi pia wa klabu ya Azam FC ulikuwa umeanza pia kubariki kwamba sawa, kuridhia Faisal aende kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kuna kamdudu kameingia katikati.
Ndio. Kamdudu gani hapo?
Kuna kaupepo kameingia, kaupepo kachafu. Kocha wa Azam, kocha mpya Floyd Ibenge ameshinikiza uongozi wa klabu ya Azam FC wafanye iwezekanavyo Fei Toto abaki kwenye timu. Na tayari Simba walikuwa wamekubaliana na Faisal mshahara wa milioni 50 kwa mwezi. Kwa upande wa Azam FC, baada ya kuona ugumu na kocha amesisitiza, wamemwahidi milioni 68.
Kwa mwezi. Hii ni 70 kasoro milioni hizi 2 tu pekee.
Mbili.
Sasa kikubwa zaidi tunasubiri, je, Fei Toto ataacha pesa aende kwenye mapenzi kwa milioni 50, aache milioni 68 kwa mwezi? Tobi, vipi kwako? Unachukua au unaenda kwenye 50?
Bora tu niende kwenye nyingi huko.
Sasa tusubiri kuona mwisho wa siku dili litakuwaje.
Sasa tuweze kusubiria moja kwa moja, tuweze kushuhudia na kufahamu kwamba ataweza kuibukia wapi. Mtazamaji, tumepewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry tu. Ni ndani ya huduma tu ndipo yanaweza kupatikana maji haya chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ndiyo huduma ya Mlima Moria Ministry ambayo inapatikana Maili Sita Msasani mkoani Kilimanjaro. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama unatoka Moshi, panda gari inayokuja Maili Sita, shukia kituo cha mashine, rudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika kanisa au katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatokea Arusha, panda gari inayokuja Moshi, shukia kituo cha mashine, vuka barabara, sogea mbele, utaona bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11. Siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu katika huduma ya Mlima Moria Ministry, na maji haya ya uzima ndio ambayo yametupatia udhamini na nguvu kubwa ya kuweza kuendesha kipindi hiki cha Zoom Sport. Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kwenye Zoom Sport. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Nikutakia wakati mwema, bye bye.